Ndiyo Ligi Kuu Tanzania Bara rasmi tarehe 14 ndiyo tarehe ambayo ligi inakwenda kuanzwa kuchezwa. Lakini pia vile vile dirisha kubwa la usajili tayari limeshafunguliwa na ziko tetesi zinasemekana ya kwamba Young Africans wameingia sokoni kwa ajili ya kwenda kufanya maboresho kadhaa kwenye kikosi chao. Nyinyi mnataraji kuona kitu cha namna gani kutoka kwenye klabu yenu hasa?
Kwanza klabu yetu ni sikivu. Ninachoshukuru kwamba klabu ya Yanga tumepata rais kijana, president, kwamba hata Afrika nzima imemwamini. Ndio maana kumpa urais wa vilabu vyote Afrika, na hata dunia imemwamini kumpa mjumbe wa FIFA. Kwa hiyo hata sisi Yanga tumemwamini na naye sisi anatuamini. Hakuna mtu ambaye anamsikiliza mtu wa chini katika viongozi wa mpira kama Hersi na Arafati. Ni watu ambao wanakupa sikio lao, unasemaje, wanakusikiliza. Katika upande wa usajili, kuna ndugu yetu mdogo wetu Pacome Zouzoua ameumia. Ni ajali ile. Maana kuna kuumia, ile ni ajali. Kama ameumia au amepata ile ajali ya mpira Pacome Zouzoua, ni wazi kabisa kwamba namba moja kwamba hatoingia katika system ya wachezaji wa kigeni 12. Atakuwa amewekwa pembeni kama alivyowekwa Yao Kouassi. Ina maana atakuwa atasikiliziwa ndani ya msimu huu, anaweza akacheza mwishoni ama asicheze msimu mzima. Hiyo tumemweka pembeni, ambaye ndio anaweza kutokea namba 10 akacheza winga kushoto, winga kulia. Huyo ndio Pacome Zouzoua. Alafu katika namba 9, namba 9 mwenye magoli mengi hapa Tanzania, nazungumzia Dube. Hakuna namba 9 yoyote mwenye magoli mengi kama Dube. Nielewe nikwambie.
Hakuna namba 9
Mwenye magoli mengi msimu huu yoyote.
Tanzania Namba 9.
Yoyote, sio Mtanzania, yoyote katika nchi hii kama Dube ana magoli 10. Nani Mtanzania gani mwenye namba 9 au mgeni gani mwenye magoli 10? Striker. Striker.
Unaka striker.
Striker. Nani? Hao wote utasikia namba 10, winga kushoto, winga kulia. Striker wa ukweli, kwa sababu Dube ndo mchezaji ambaye analindwa kuliko mchezaji yoyote katika na mabeki wa timu pinzani. Dube tunajua ameondoka. Au kwanza kuna Pacome, kuna Dube wameondoka. Kwa hiyo mbadala wa Pacome ni lazima atakuwa mzuri kama Pacome ama kumpita Pacome. Engineer hawezi kwenda kumuita mtu kama Mavugo aje kucheza na Pacome. Engineer ataleta kifaa kweli kweli.
Ziko taarifa zinasemekana Peter Shalulile.
Diego anakwambiaje? Atamleta mtu kama Diego Maradona pale Yanga, tutaletewa mtu kama Diego Maradona.
Peter Shalulile mumtaka.
Shalulile nani asemtaka dunia hii? Peter Shalulile dunia hii nani asemtaka? Anayejua soka mpira. Nani asemtaka Peter Shalulile? Atatuletea mtu zaidi ya Pacome. Na namba 9 striker Dube ataletewa mtu zaidi ya Dube. Na baki wengine ambao walikuwa wamewekwa katika, kwa sababu hao wawili sidhani kama waliwekwa katika ramani ya kuondoka. Hao wawili sidhani, sifikiri kama Dube na Pacome waliwekwa katika ramani ya kuondoka, sifikiri. Ila Dube aliomba aondoke, ameruhusiwa. Na Pacome amepata ajali, yuko nje. Lakini Pacome tutamvumilia hata miaka miwili. Atacheza Yanga tena. Atacheza kama tulimvumilia Yao Kouassi na akacheza Yanga. Leo yupo Yanga. Anajua kabisa Yanga ni ndugu, basi Pacome hata akikaa miaka miwili si tupo tayari kumvumilia. Kwa hiyo naamini atatuletea mchezaji zaidi ya Pacome na atatuletea striker zaidi ya Dube. Hiyo ni usajili wawili ambao ni wa lazima. Alafu hao wengine waliowapanga yeye kuondoa wataondolewa, wataletwa wengine wawili. Kama tumechukua kombe, ili kombe tumechukua kwa zaidi ya pointi 2. Mwaka jana tulikuwa wazuri, lakini mechi ilimalizika katika fainali sisi na Simba. Tukamtia goli 2 tukaondoka na kombe. Naamini msimu unaokuja hata suluhu hapati.
Hata suluhu?
Hatutoruhusu hata suluhu hatopata. Msimu unaokuja usajili tunaofanya sasa hivi ni kufuru. Usajili tunaofanya sasa hivi ni kufuru.
Nadhani nikimaliza kwa hili hapa, nikikupa nafasi ya kupiga rungu ndani ya Young Africans, nani na nani unadhani unaweza ukawaacha kuelekea msimu ujao? Utakaowapiga rungu waweze kuondoka ndani ya Young Africans.
Nikwambie kwanza, msimu ujao tuna watu kama tumewasajili, yani kinazalia kama tumewasajili tena. Kuna mtu kama Jobu tumemsajili tena, ujue ni chachu, ni beki mkali. Tuna mtu kama Mzize amerudi tena, na tuna mwingine baada ya Jobu Mzize ambaye ni hao ambao wamerudi tena. Lakini ukiniambia unanipa lungu la kumwacha nani, asiwezi kukujibu, na sio vizuri nikujibu mimi. Nitakuwa nimewakosea wachezaji waliokuwepo. Lakini wapo wanaondoka.
Na ndio mtindo wa maisha wa vilabu barani Afrika au duniani kwamba wengine wataondoka, wengine watarudi. Lakini hawa wataondoka Yanga sio kwamba hatuwapende au viwango vyao vibovu. Watu wanaondokaga na sababu tofauti tofauti. Hebu nikuulize swali. Kuna mtu kama Lomalisa ameondoka Yanga. Ameondoka na kiwango kibovu. Kuna mtu anaitwa Juma Shabani ameondoka na kiwango kibovu. Kuna mtu anaitwa Bangala ameondoka na kiwango kibovu. Hakuna mtu kama huyo. Kuna mtu juzi ameondoka Aucho mbovu. Hakuna. Kuna watu wanaondoka kwa sababu tofauti. Unajua ukiwa mwana mpira ukisikia leo Yanga hii wanachana na Djigui Diarra.
Natamani leo kumuona Aucho arejee ndani ya Yanga Afrika.
Mimi natamani. Aucho ni namba nyingine, Aucho ni full tanki. Ukitoka pale Duke Abuya, ukija Max Nzengeli, ukija na Aucho ni ma full tanki, yani ni akiba ya mafuta. Wanaweza kufika hapa na Mwanza na bado mafuta kawa yamejaa. Kwa hiyo watu kama hawa si vizuri kuwaacha ovyo ovyo. Mimi nikiambiwa leo Aucho anarudi, napiga laka mbili kwanza, nasema alhamdulillah.
Basi heri ndugu yangu.
Tumalize na alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Inshallah.
Shukrani sana. Unawaambia nini masimu wanashabiki wa Simba?
Mkinya sehemu za Tandale, Magomeni na nani Sinza, mtakunya nyinyi mpaka maisha yenu yote.
Wewe vipi, kichupa unacho?
Cha mafuta? Mafuta nimeacha nani nyumbani. Si unajua leo Ijumaa nimeshindwa kutembea nayo. Lakini kwa mafuta yapo. Tena mafuta nilikuwa nayo mimi ni ya kuteleza kwa ni kama pididi.
Shukrani sana.
Asante.